Mungu wa mwanzilishi. Kweli mahali umefika, umeona akikuinua, ndio maana unasema yeye ni Ebeneza. Kweli mahali nimefika, nimeona akiniinua, ndio maana ninaimba yeye ni Ebeneza.
Milele, milele na milele, milele na milele, milele na milele, milele na milele. Shetani akipita. Shangwe, shangwe na vigelegele kwa Yesu wewe.
Ay, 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 ay.
Kuna raha kwa uwepo wa mwanzilishi.
Weka vigelegele kwa Yesu. Ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Vigelegele, vigelegele wapendwa, vigelegele. Vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Oh, ndio maana mimi Yawe, ndio maana mimi Yawe. Yawe ndio maana mimi Yesu, ndio maana mimi Baba, ndio maana mimi na kuinua kwa wema wako Yawe. Yawe ndio maana sisi sote twakuinua, twakuinua Yawe. Oh, ndio maana sisi twakuinua Yawe, Yawe, Yawe. Yawe ndio maana sisi Yawe, Yawe. Pewa sifa na utukufu Baba, twakuinua kwa wema wako Yawe, Yawe. Zidi kuhimidiwa milele wastahili Baba. Yesu twakuinua Baba, ndiyo maana sisi tunakusifu leo. Yawe twakuinua Yawe, Yawe, Yawe. Weka vigelegele kwa ajili ya Yesu.
Bwana, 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 Yesu, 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 Bwana, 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 oh Bwana, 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 oh Yesu, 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 oh Yesu, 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 Yesu. Celebrate Jesus. Makofi ya juu, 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 makofi upande, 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 makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya juu.
Yesu, kwa Yesu, Yesu.
Wapi vigelegele kwa Yesu?
Asiye na upendeleo.
To our God who is no respect of persons.
Imani yako.
It depends on your faith.
Imani yako na utiifu wako kwa Mungu.
It's all about your faith and your obedience to God.
Atafanya kazi na wewe.
He will work with you.
Hana upendeleo.
He's no respect of persons.
Haijalishi wa jana, haijalishi na miaka ngapi, yeye hana upendeleo.
It does not matter. It does not matter for how long you've been here. He's no respect of persons.
Anafanya kazi na waaminio.
He works with those who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Fanya kazi na waaminio.
He works with those who believe.
Nikakwambia jana hawa wanaoshuhudia walijaliwa kuamini.
That's why I told you yesterday that those who had testified, they were unable to believe.
Walijaliwa kuamini.
They were unable to believe.
Sikuwaweka washuhudie maana ushangae na mimi.
I did not make them testify so that you can be surprised about me.
Mimi ni mwanadamu kama wewe.
I'm human like you.
Lakini ujaliwe kumwamini Bwana Yesu.
But to be unable to believe in the Lord Jesus, who is the way and the truth and life.
Yeye aliye njia na kweli na uzima. Amen.
Amen.
Atafanya kazi na wewe.
He will work with you.
Karibuni sana mabishopu.
Welcome so much, bishops.
Bishop wetu hapa Mariakani wame.
Our bishops from Mariakani.
Amen.
Amen.
Karibuni sana akina baba.
Welcome so much.
Nashukuru kwa kuitikia karibisho letu.
Thank you for heeding to our call.
Tunamshukuru Mungu wetu kwa kutulinda tangu juzi
We thank our God for securing us from the other day,
tarehe 20 mpaka leo.
from 20th to this day.
Ametufunika na wingu la amani hapa.
He has covered with a cloud of peace.
Mungu wa baba missionary
God of the Father missionary and the founding mother,
na mama mwanzilishi. Na ni yeye wa Ibrahim na wa Isaka na wa Jakobo,
and his God of Abraham and Isaac and Jacob,
Mwokozi wetu katika Bwana Yesu.
our Savior in the Lord Jesus.
Mungu asiye na upendeleo,
God who is no respect of persons.
anafanya kazi na waaminio.
He works with those who believe.
Kwa hivyo ukijaliwa kuamini, Bwana atafanya kazi na wewe.
So, if you are unable to believe, the Lord will work with you.
Amen.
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 Atafanya kazi na wewe.
He will work with you.
Siangalie shida yako.
Don't look at your problem.
Kama mzee alivyosema, sikiliza la Mungu.
As our elder has said, listen to the word of God.
Maana hapo kwanza kulikuweko neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu.
Because in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Hakuna kilichofanyika bila yeye, na ndani yake mlikuwa uzima.
There's nothing that was done without him. It's your faith that will have life.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikasikia neno,
I heard the word,
nikaliamini
and I believed it
kupitia na baba missionary mwaka huo wa 76,
through our father missionary in the year 1976,
kwamba kizuizi cha mema ya mtu ni dhambi zake, si uchawi.
that what deprives one of his good is his sins, not witchcraft.
Na nimetoka kwetu Chonyi hapa, nimeaminishwa kwamba shida zangu zote ni uchawi.
And in our place in Chonyi, I had been made to believe that all my problems were caused of witchcraft.
Neno niko nalo moyoni mwangu ni kwamba mashaka yangu ni kurogwa.
And in my heart is that my tribulations are caused by witchcraft.
Ndilo neno nilikuwa nalo humu la baba yangu na mama yangu na babu zangu.
That's the word I had of my father and my mother and my grandfathers.
Kichwa kinauma ni uende mburugani, mgongo unauma na wamejaribu kila njia, huoni mlango, tukatazame kwa bao.
My head aches, you have to go to the soothsayers. Your back is aching, and they have tried all means. You do not see a way that we go to the foretellers.
Nikawa na neno hapa kwamba nimerogwa, na lilikuwa si la Mungu hilo.
We had a word here that I've been bewitched, and that was not godly.
Amen.
Amen.
Lakini nikaja hapa nikasikia neno kwamba mashaka ya mwanadamu ni dhambi zake.
But I came here and I heard a word that tribulations of man are caused by his sins.
Nikaamini hilo neno, nikapata ufahamu.
And I believe that word. And I got the understanding.
Haleluya.
Hallelujah.
Mhubiri wa kwanza niliyekaa naye Nimejaa mashaka, tabu, kifua hakina amani, nakohoa damu, asima imo ndani, tumbo linawaka moto, makaswende ya laana, yote nasema nimerogwa.
The first preacher I met I was full of problems and tribulations. My chest was not well. I am coughing blood. Asthma was inside. My stomach was aching. Syphilis of a curse. All that I was saying I had been bewitched.
Lakini mhubiri akanambia si uchawi.
But the preacher told me that's not witchcraft.
Uchawi wa mtu ni dhambi zake.
Someone's witch is his own sin.
Uliishije huko kwenu na babako na mamako?
How did you live back at your home with your father and mother?
Na ulifanya yapi huko kwenu?
And what did you do back at home?
Hayo hayo ndio adui wako.
That is your enemy.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nikamwangalia na huyu ananiambia maneno mageni
Then I looked at him. He was speaking very new things to me
ambao hata pasta wangu kule kwa dini alikuwa hajaniambia.
that my pastor had not told me,
Maana nilikuwa mdini ati.
because I was a religious person.
Sikuja hapa maana sijaokoka.
I did not come here because I was not saved.
Nilikuwa mdini tena mwaminifu sana wa kuhudhuria kesha, lakini hili alikuwa hajaniambia hivi.
I was a religious person who could attend, but he had not told me this.
Tulikuwa tumeaminishwa moja tu
We had been made to believe in one thing,
kwamba ukishapokea toba yameisha magharibi na mashariki, hakuna kitu tena.
that once you are prayed for repentance, that they are ended in the east and the west. Okay?
Na kweli Yesu alisema imekwisha.
And truly, God, Jesus said that it's finished.
Lakini nilipokuja hapa nikaambiwa, kijana, hapana.
But when I came here, I was told, young man, no.
Hizi tabu zako hizi na mashaka yako haya si bure.
Your problems and your tribulations, it's not in vain.
Umeishije na baba yako na mama yako?
How did you live with your father and mother?
Na baada ya kuishi vile ulivyoishi na baba yako na mama yako,
And after living the way you lived with your parents,
hapo hapo ndio mwanzo wa mashaka yote,
right there, that's the beginning of your tribulations.
na hapo ndipo mwanzo wa baraka zote.
And that's the beginning of all blessings.
Oh.
Okay?